Sasa yeye hakuniambia direct ati ni story na Freemason, no.
Mm.
Yeye aliniambia tu indirect, aliniambia kama nadai do, kuna parcels kadhaa huwaga wana deliver, kuna shughuli kiasi huwa wanafanya.
Yeah. Mhm. Mhm.
So vile nitaanza ni kitu ya kwanza nita attend meeting yao.
Meeting.
Ndo sasa nipewe role yangu hivi na hivi na hivi.
Mhm.
Serious.
Yeah.
Akiuliza namwambia yeye nilipata job kwa huyu msee, mimi ni driver wake.
Mm.
So si unakumbuka bado days zangu zinahesabiwa za nikuwe nishatafuta msee.
Yeah.
So like alafu wale wasee kuna vile wanakubebea akili, unaanza hadi kujisahau, unaelewa?
Eh.
So mi niko za like aikani msee wanataka ndawatafuti.
Utawatafutia.
So like the more nawapigia shughuli, the more hata naanza kujipotea mi mwenyewe, unaona?
Mm.
So niko za like juu hata hao makarao wanakuwaga wamepewa kitu juu hawa wasee bado unacheki ukitolewa sacrifice kuna vitu bado wanatoa kwako.
Mhm. Mm.
Unacheki?
Yeah.
Like wale hata huwezi waelewa, huwezi elewa kama ni Freemason ama ni vitu za mwili wao huuza.
Mhm.
Like yani si wasee wapoa hata kiasi, unaona?
Yeah.
So mi bado tu nawapigia mboka lakini hakuna kitu naelewa vile kunaenda, unaona?
Mhm.
Juu pale ukijaribu hizo vitu zao, hizo rituals zao, alafu vitu kama kidneys, heart, vitu yani za maana kwa mwili, hizo wanauza za kuendelea kufund cult yao, unaona?
Hizo rituals. Mm. Hizo important organs. Mhm. Yes.
So sisi tuka interrogatiwa ni nini, tukapatikana yenyewe pia si bado tuko na makosa juu tumekuwa tuki ni kama kind of kusaidia hawa wasee, unaona?
Mm. Mhm.
Lakini sasa ikakuwa
Eyo ni aje?
poa sana.
Oh, hadi mi niko fiti, naitwa Mercy. Huwa naweza sikiza wasee, nisikie wasee wamego through nini, cause kwa hii life kuna vile watu wanapitia vitu tofauti tofauti na huenda ikafunza msee. Sitashinda niki kwa leo tukuite nani because sijui tumejifunika na sijui tunaweza jiita nani leo.
Naitwa Njoro, tuseme tu Njoro tu iko sawa.
Okay.
Njoro.
So Njoro, life yako inaanzia wapi? Pengine utupeleke through ndo wasee waweze kujua imekuwaje.
Life yangu imekuwa tuite tuseme tu changamoto na changamoto since nikuwa mpienga.
Mhm. Okay.
Nimechop alafu vile mtaa tulikuwa watu kibao, singeweza kuenda high school na cheki.
Mhm. Yeah.
So nilimada class 8.
As in mlizaliwa wengi? Oh, okay.
Kwetu tulikuwa wengi.
Mhm.
So after class 8
Mhm.
waka organize vile maybe naweza tafutiwa kakosi hivi nifanye na cheki.
Mhm. Yeah.
Tulikuwa tunakaa hapa hivi Allsops.
Mhm.
Hapo karibu na Mathare. Ukienda na Mathare.
Mhm.
So nikatafutiwa ka course naweza fanya pande ya na huku Nax Nakuru.
Mhm. Ah, yeah. Ehe. Mhm.
Karibu na huko kwa shop ya uncle yangu yeye hufanya welding. So nilikuwa naenda ku train kufanya welding,
Oh. Kwa hiyo shop tu ya uncle.
nikuwe welder sasa, unaona?
Mm. Okay. Mhm.
So kufika huko like 2 years bado tu napiga hiyo, nimepiga course nishaivisha, hakuna job.
Mm. Mhm.
Like sijui kama una get, yani like unajaribu kupata do, hakuna do.
Eh, na get. Na get ile design.
Hata naangalia situation ya uncle naona pia
Uko na skills lakini hakuna job inakuja.
unaangalia hata wasee. Lakini sasa kuna client alikujaga hapo mara ya kwanza akatupeaga order ya gate big, tukampigiaga hiyo shughuli akalipa poa.
Mhm. Mhm.
In fact alilipaga poa, akalipa poa na hiyo shughuli ikaisha na akaenda.
Mhm. Mhm. Yeah.
So after a long while, like 4 months later,
Mm.
huyu msee akakam
Akakam tena.
Akoza like ile gate tu, kuna vile anataka ifanyiwe renovation, itolewe hiyo gate ndogo isetiwe vingine.
Mhm.
So si ankali akaniambia niende na yeye, niende nicheki measurements ni nini, alafu nirudi tujue vile tutapiga hiyo shughuli.
Yeah. Mhm.
Mi tukaenda naye hivyo kwake. Saa tuko kwa gari, anaenda tu akiniuliza life iko aje. Si unaelewa tu hiyo dialogue, eh?
Mm.
Ya like life iko aje, inakupeleka aje, ni nini, 1 2 1 2, mnaongea ongea tu.
Mhm.
So like mi naangalia kwa gari yake manze ki V8 hapo, naangalia hapo ganji.
Ni mzee ako na amejiweza.
Naangalia tu pale nyuma kwa seats za nyuma, naona tu ni tu briefcase, naona tu hizi ni do, unaona.
Mm. Mhm.
Tukafika area yake ni kibungalow kibigi.
Yeah.
So ilikuwa za like ati hiyo gate sasa akiingisha gari kuna mahali iliscratchiwa, so anataka the whole gate tutoe ama tu renovate tuweke ingine.
Mhm. Mhm.
Like unacheki ule msee kwake do si shida, unaona.
Ehe.
So nikachukua measurements ni nini.
Mhm.
Sasa time ya kurudi akanipatia bob kaa 10 place naweza tumia bike ya so mbili,
Umepewa bob 10.
nimepewa bob 10.
Yo, ehe. Hata hukuwahi shika duka hiyo.
Sikuwa nime si, it's, ilikuwa sikuona doka hiyo, hata sikuwa kitambo ndo nione doka hiyo.
Mhm.
Si nikarudi nikapeleka measurements ni nini. Sasa alafu sasa kuna mali nilikuwa nimefanya era kiasi. Sasa si nikurudi tena kule.
Ehe.
Kurudi ni nini, akalipa truck, tukakuja tukafanya fanya vitu zetu zetu hapo.
Mhm.
Sasa si day ya kufit ile stuff ikafika.
Yeah.
Sasa mimi ndo natumwa na ankali juu yeye ndo anabaki kwa mboka.
Anabaki kwa action.
Kwenda kule hiyo siku huyo msee alikuwa solo, unaona.
Mhm.
So koza like kwa ile dialogue tulikuwa tumeongea mara ya kwanza, akaniuliza like nilifikiria aje kama nimeamua kuishi tu hii life naishi ama anisaidia anionyeshe vile pesa hutafutwa nini nini.
Yeah. Mhm. Mhm.
Nikamwambia manzee siwezi kataa opportunity ya do, unaona hivi na hivi na hivi, juu mimi sikuwa naelewa kunaenda aje, siwezi kataa opportunity ya do.
Yeah. Mhm.
Si akaniambia sawa, haina shida, nyi malizeni shughuli, mkishamaliza job unitafute on Sunday.
Yeah. Mm. Mm.
Ilikuwa na Thursday hiyo siku.
Mhm.
Tukapiga hiyo shughuli by saa 2, shughuli ya gate yake tulikuwa tushamaliza.
Mhm.
After kumaliza yeye nikaona amepea ankali do ingine jo.
Oh.
Alafu bado mimi ananipea do ingine hadi tunashindwa Umse shughuli ya bob kaa 8 anatulipa karibu 80K, karibu hata unashangaa kwani mse anatoa wapi do.
Mhm. Azina na hawapei ile do mna expect kulipwa, anawapea extra.
Like hata ushaicheki ule mse hata ulizi hii job mnafanya na how much, yeye tu analipa, unaona.
Mhm. Yeah. Mhm.
So hiyo Sunday mimi mwenyewe ndo nikamtafuta,
Mhm.
nikaenda hadi hapo mahali aliniambia to meet, alikuwa ameniambia to meet place fulani tu hapo karibu.
Yeah.
Tukameet, tukaongeongea, tukaongeongea, tukaongeongea.
Mhm. Mhm.
Akaniambia so like what would do hivi kupata ganji.
Mhm. Yeah.
Like sasa yeye hakuniambia direct ati ni story na Freemason, no.
Mhm.
Yeye aliniambia tu indirect, aliniambia kama nadai do kuna parcels kadhaa huwaga wana deliver, kuna shughuli kiasi huwa wanafanya.
Yeah. Mhm. Mhm.
So vile nitaanza ni kitu ya kwanza nita attend meeting yao.
Meeting.
Ndo sasa nipewe role yangu hivi na hivi na hivi.
Mhm.
Sasa si akanionyesha the same same day. Sasa si mimi nilikuwa like niende home kwanza nifikirie.
Mm.
Yeye akaniambia hapana, ni hiyo siku siku. Juli
Au, hauna ile option ya kwenda home umedi kwanza.
ati umeditate kwanza, uload, ujue hey, kama uko willing ama uko ready.
Mhm.
Kaniambia ni hiyo siku na kana dai do nisiache chance. Mi napiga hesabu ya place nimetoka vile nadai do.
Naona hapana, hii chance siwezi acha.
Mm.
Kamwambia sawa. Juu mimi sikuwa naelewa at first.
Mhm. Yeah.
Sasa nikamuuliza sasa ni siku gani, akaniambia ni leo usiku by 10 tunafaa kuwa mahali fulani.
Mhm. Fulani.
Namuuliza wapi, ananiambia wewe chill. Haya, si magedha ikafika, matimes ikafika.
Mm.
Kitu around 9:30 tukaingia kwa gari yake tukaanza safari. Tukaenda tukafika place inaitwa Jokuwa Nax, ukienda nikaa mahali kunaitwa Molo.
Oh.
Molo.
Mm.
Sasa tukafika huko hivyo. Tukapata like ni kama kinakaa kind of kichurch. Lakini sasa nikamuuliza kwani church yenu mnakujaga usiku?
Mm.
Akaniambia wewe chill na kuanzia saa hii usibo. Sasa akaanza kuwa mstrict, unaona?
Usibonge. Mm, mhm.
Wewe chill na kuanzia
Hataki kelele kelele, maswali mingi.
chill na kuanzia saa hii usiongee. Na nikaona kuna vile amebadilisha face, yani huyu msee amekuwa some strict, unaona?
Mhm. Yeah.
Tukaingia. Ni kuingia napata gari zimepakiwa huko walai.
Majaman tu.
Nashindwa hata hii maisha siwezi kataa.
Uh-huh.
Nikaingia.
Yeah.
So after nimeingia like so like ni kama kitemple kyao. Sasa kwanza wanaanza kupiga hizo masala zao ni nini.
Mm.
Kuna vile sasa mnaingia huko juu ni seats za kawaida, lakini sasa pale hivyo kuna stairs, kuna vile wamejenga ka underground.
Mhm.
Huko mnateremka. Sasa kuna wase walikuwa wanakuja hadi na sacrifice.
We.
Sasa hapo ndo nikajua story ni serious.
Mhm.
Nilikuwa nafikiria hadi huyu msee bana amekuja kunitoa kafara ama kunaendaje, niko za like nadai kuhepa, lakini security nimeacha kwa gate.
Yeah.
Hapa itakuwa ni mbaya.
Hakuna mahali unaweza enda.
Hapa itakuwa ni mbaya.
Mhm.
Si tumeingia tu fiti. Hiyo siku wamepiga shughuli zao zao ni nini.
Mhm.
After hapo wase wametoka, tumebaki na yeye.
Yeah.
Nikapelekwa hapo hivyo, sijui kwa kimsee tu, alikuwa ndani tu ya karoom tu hivi.
Mhm.
Tunaongea na yeye
Hivyo.
tukiwa nje, si tukiwa nje wao wakuwa ndani.
Mkiwa nje, wao wako kwa ndani, huko ndani kwa karumu.
Sasa mimi na huyu jamaa tuko nje, yako ndani.
Mhm. Okay.
So wamebonga bonga, nashindwa huyu msee anasema anataka kuniona. Na amesimama hapo hivyo kwa hiyo kitu inakaa window.
Mhm. Ehe.
Anataka kuniona. Namwambiaje, naambia huyu msee si ananiona.
Mhm.
Anasema kukuona anamaanisha utoe nguo.
Tutoe nguo.
Nikashindwa, kwani hapa kunaenda aje tena? Ananiambia ziwe tu toa nguo ubaki na short, kuone alafu uvae, alafu tuende juu.
Mm.
Usipofanya hivyo itakuwa ni tricky, itakuwa tu ni mbaya.
Yeah.
Haya, nikatoa, nikavaa, akaniona alafu nikavaa.
Mhm.
Haya, nikarudi nikapewa ka briefcase.
Ehe.
Hiyo briefcase ilikuwa nikiangalia naona nika iko wet wet, sikuelewa vizuri.
Mhm.
Nikaambiwa hiyo briefcase kuna mahali kesho nafaa nipeleke.
Uipeleke.
Na nisipoifikisha sijui nini ita happen nini na nini na nini.
Mhm.
Mimi si nikapeleka tu fiti. Kutoka hapo mambo ikaanza kubadilika badilika juu kila saa nikipeleka kitu napewa do, nikipeleka kitu napewa do.
Mm. Mhm.
Sasa until ikafika huyu msee akaniambia ni initiation time.
Na hizi vitu unapeleka ni nini?
Like unacheki hawa wase walikuwa wanaletwa wakiingishwa huko ndani, kuna vitu zinapakiwa kwa briefcase alafu napewa.
Mm.
Sikuwahi elewa ni nini nilikuwa napelekaga, lakini nikidhani hawa wasee nikawa walikuwa wanatoaga hawa wasee sacrifice, alafu kuna vitu zenye walikuwa wanahitaji wanapeleka mahali.
Okay. Mhm. Mhm.
Sasa juu kuna nini, kuna temple ingine iko Kanairo nilikuwa sana napeleka, nikaa kuna vitu za ndani zenye walikuwa wanachukua kwa msee after wameshamwaga blood yake, unaona.
Yeah. Oh. Mhm.
So nikaambiwa imefika sasa time yangu ya kuinitiatiwa, like kukua sasa member, na lazima pia mimi nilete msee, na ni msee lazima akuwe very close, unaona, akuwe very close, either ni best, either ni family, lakini lazima akuwe very close ndio ikue.
Mhm. Yeah. Mm. Very close to you. Mhm. Yeah.
Alafu kwanza like ukikataa, like sasa watakuchukua wewe na kila mtu ako close na wewe, unaona, watakuchukua wewe plus kila mtu ako close na wewe juu utakuwa umeharibu mambo yao.
Mhm. Mhm. Yako. Mhm.
So.
So niko za like nafikiria nikapoa 11 days nikuwe nishapeleka msee.
Mhm.
Tunaenda tu tunafanya vile wanadai. Sasa mahali before my 11th day, hiyo 9th day tukuwa na huyu msee. Sasa like kwanza hata sijakupea part ya anko yangu kwanza, vile kwanza alianza kureact since aanze kuona vile sikuji pale kwa job nini, unaona.
Mm.
So like mwankol alikuwa amejaribu kudigi na nashindwa, hey, kwani huyu kijana siku hizi like hadi yeye like job yake ni shadi change, unacheki.
Mhm.
Like nimeshika do, yani nimeshika do ile serious.
Yeah.
Akiuliza namwambia yeye nilipata job kwa huyu msee, mimi ni driver wake.
Mm.
So si unakumbuka bado days zangu zinahesabiwa za nikuwe nishatafuta msee.
Yeah.
So like alafu wale wasee kuna vile wanakubebea akili, unaanza hadi kujisahau, unaelewa?
Eh.
So mi niko za like aikani msee wanataka ndawatafuti.
Utawatafutia.
So like the more nawapigia shughuli, the more hata naanza kujipotea mi mwenyewe, unaona?
Mm.
So niko za like vile itakuwa
Ikulu.
napiga hesabu, wewe best yako karibu yeye ndo napeana, unacheki.
Mhm.
So like pale kuna mahali unafikaga unapata hata si wewe unadu kenye unadu, wewe ushakuwa carried away, unaona.
Mhm.
So on this ninth day ndo kukakuwa na like juu mi nafaa kupeleka msee 11th.
Mhm.
So kukakuwa na msee mmoja 11th,
11 usiku. 11th siku ya 11.
ndo nafaa kupeleka msee usiku, unaona.
Ah. Mhm.
So hii date, hii ninth day kukakuwa na incident ili happen na kuna wasi walikuwa waende kupeleka kitu mahali na hawakuenda.
Yeah.
So mi na ule jamaa tukatu.
Mkatumwa.
So unaona kutumwa, tulikuwa tunatumwa na huku karibu na port, zile vitu kwa zinapeleka go tushughulike vile zitafika, unaona.
Mhm. Yeah.
So unaona through hiyo process ya kuenda hivyo kwa port ku make sure hizi stuff zinaenda, mi kufika napata na si chache, ni vitu mob.
Mhm.
Niko za like sa nimeanza kuwa hata curious like, alafu bado mwankol kule anajaribu kudig, yani kujua huu boys kwani kunaenda aje, unacheki, hata yako curious, unaona.
Mhm. Mhm.
So like ameita hadi madhe yangu, ameita wako na ma meeting huko, na mi sasa hiyo mi niko na huku pande ya port. Sasa hii ni 10th day, unaona. So like nikaona hizi vitu nikaa ni serious yani, like unacheki bado niko na kale ka human tu ndani yangu kwa umbali, lakini kana dedi too slowly, unaona.
Yeah, yeah. Mhm.
Kana dedi too slowly kale ka humanity ndani yangu, lakini bado kako.
Yeah. Kako.
Niko za like msee nikamuuliza, na hizi ni nini waga tunaleta huku, na hizi ni nini waga tuna nionyeshaje hizi vitu hizi ni za yetu aliniambia in short, hizi ni za mababu, hizi ni za mababu.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
Kwenye hii ganji hutoka lazima
Washibishwe.
washibishwe, unaona.
Kai. Ehe.
He, nikajua hapa ni noma. Alafu sasa nikaanza kujaribu kujiuliza uliza, kwani wenye walikuwa wanafaa kuleta kulienda aje?
Mhm.
Ndo like kuchunguza chunguza juu hakuna msee anaweza kupea story. Nikaa kuna mahali msee hufika hata yeye mwenyewe wanamchukua, unaona.
Mhm. Wanamchukua. Mhm.
Sasa ni kumaanisha wenye walikuwa waende hii safari kupeleka hizi stuff, oh, sasa ndo tunapeleka, unaona.
Yeah. Mhm.
Wao walishachukuliwa na hao wasee, unaona.
Mhm.
He, hao wakaenda. Alafu wale wasee wako na do like pale wamefika bei kila kitu, like unapata hadi pale vitu zao haziangaliwi, unaona.
Yeah.
Like ni wasee wamewekelea foundation kwa hiyo kenye wanafanya, unaona.
Mhm.
Sasa mi nashindwa hii hao ni udevo ama ni
Vitu wanafanya uelewi hadi.
hata unashindwa kuelewa juu story yao inakuwa ni ngumu. Yaani wale wasee kuelewa inakuwa ni ngumu, alafu bado kuwatoka pia ni ngumu, unaona.
Mhm. Yeah.
So huko tukakaa like 4 days. Sa ile day yangu ya 11 ikapi.
Mhm.
Kwa hivyo sasa sikuhitaji kupeleka msee, unaona.
Yeah.
Ikakuwa sasa nilikuwa nafaa kupeana msee Saturday, nikarudi Tuesday, tukarudi Tuesday na huyo msee.
Mm.
Kurudi Tuesday, tukarudi sasa huko nini nini, hizo vitu zao tukapiga piga nini nini.
Alafu sasa ikafika sasa on Thursday nikaambiwa nimeongezewa like 5 days nikuwe nishatafuta msee na nilete.
Mhm.
Sasa hiyo sasa ndo narudi home napata ankali huko akina madhi, kila msee, familia mzima. Inashindwa kwani kunaendaje?
Mm.
Wanajaribu wewe kuniuliza, kwani ulienda, kwani unakuwaga wapi, nini na happen? Like wako curious.
Yeah.
Unafanya wapi job? Twende tuonyeshe, unaona?
Mhm.
Ni shughuli gani unafanya, unatoa wapi pesa, like unaelewa family vile hukuwa.
Eh, wanashindwa ni nini, ni shughuli gani unapiga?
Juu madhe hadi akuwa huko mtaa nastukia nimemwekea tu mado mado.
Mhm.
Hata yeye like ako Isaya do, hata yeye ako interested, anafurahia kuona do, lakini bado ako za like bado kijana anatoa wapi hii do yote?
Yeah.
Ameniekea karibu mita nusu, mara ameweka mita nashindwa, hapana.
Mm. Mhm.
Haiwezi kuwa rahisi hivyo. Hebu tujue ile wametry kudig in, kudig in. Wametry kudig in, kudig in nini nini. Wakaanza kupoa story na mabeshte huko manibas huko hivyo Nax.
Mhm.
Ati msee na roll na yeye si msee mfiti hata kidogo, unaona?
Yeah.
Ni msee amekuwa akidishiwa see, unaona? Ni msee unaonekana na yeye like a year unaenda missing.
Mhm. Mhm.
Unaona? Na ukienda missing unaenda missing forever.
Yeah. Mhm.
So like wakajaribu kunioji ni nini kunaendaje, mimi nikakataa kutoboka, unaona?
Yeah.
So wao wenyewe wakaplan vile ni nini, wakashikana na mambaru, wakashikana na mapasta, wakashikana sijui aje.
Mhm.
So si ni kunifuata tu, kunitrace mdogo mdogo.
Yeah.
Wakapata kumbe mahali naendaga ni temple fulani, tukuwa na huyu jamaa, tunapiga madelivery zetu ni nini.
Mm.
So unacheki bado tu na days zangu bado zinahesabiwa zile tano zenye niliongezewa za kutoa msee, unaona? Sasa ikakuwa ni day 3.
Mhm.
Au bado wanashughulika vile wanaweza nitoa kwa hizi stuff, unaona? Wakapata wameni follow up, wameni follow up nini nini. Ile base ikapigwa ambush.
Mhm.
Like so unacheki hao wametufuata na like so wamekuwa wakituchunguza, wakinichunguza kwenye ni huenda nini nini.
Yeah.
Yaani vitu mob, unaona?
Mm.
So like wakakuja hiyo temple waga tunaenda, wao wakakuja mapero, makarao, mapasta, wakakuja tu
Mapiru wako. Ooh.
makarao, mapasta, si wakakaa mtu kwa hiyo temple wenyewe.
Mhm. Yeah. Mhm.
Kuingia wakapata juu ni temple tu ya kawaida.
Yeah.
Na hadi kuna wasee tu wako hapo, wako shughuli tu, wana mind tu vitu zao za kawaida.
Za kawaida.
Kumbe si tunakuwaga like hapo kuna mlango alafu wamejenga another like kama keja mzima huko chini.
Mm.
Si tuko huko chini tu shughuli zetu zinaendelea, tushaambiwa huko juu rada ni chafu tusitokee. Si tukakaa tukakaa, wao wakakuja wakapiga search zao. Unajua hata hao makarao wanakuwaga wamepewa kitu juu.
Mhm.
Hawa wasee bado unacheki ukitolewa sacrifice kuna vitu bado wanatoa kwako.
Mm.
Unacheki?
Yeah.
Like wale hata huwezi waelewa, huwezi elewa kama ni Freemason ama ni vitu za mwili wao huuza.
Mhm.
Like yani si wasee wapoa hata kiasi, unaona?
Yeah.
So mi bado tunawapigia mboka lakini hakuna kitu naelewa vile kunaenda, unaona?
Mhm.
Juu pale ukijaribu kuanza kukua ati nosy nosy unauliza uliza sana,
Mhm.
unapata wanakukat like wewe wanamaliza story yako.
Wanaku Ehe.
Ukianza kukua nosy nosy unauliza uliza sana, yani unataka kujua.
Mhm.
Wana
Hawataki mtu ako na maswali yani.
wewe wanataka unafanya vile
Unasema.
wanasema. Wakisema ni hivi ni hivyo, wakisema ni hivi ni hivyo.
Mhm.
Wakisema hivi hivyo ndo mnafanya, unaona?
Yeah.
So ikakuwa sasa ati juu imekuwa hivyo, tutahamisha base yetu tuitoe huko, like hawapendi red flag hata kidogo, unaona?
Mhm.
Alafu wako capable like wakiona tu red flag wana switch mtaa.
Oh, mtu wasee wakijua
Like wakianza kuona wakianza kuona mambo yao imeanza kuwa exposed wana switch immediately, unacheki?
wakijulikana. Mhm. Yeah.
Ndio maana unapata inakuwa ngumu sana wale wasee kuwa track, unaona?
Mm.
So by the time hao wanaenda tu hivi ndo immediately na si tunatoka, unaona?
Mhm.
Na hivyo hivyo tumetoka Nax, Kwanza hiyo siku mapirua wanioni. Unacheki bado tu naenda tu nikiponea ponea.
Yeah.
Nilikuwa nimebakisha siku 2 saa nipeane msee.
Mhm.
Hii incident imehappen. So tumeenda mtaa ingine, unaona?
Mhm.
So nakuja kupata ile shughuli, ile shughuli yenye nilikuwa nimewekewa ya kutafuta msee, kwanza ina postponiwa kiasi, unaona?
Yeah. Mm, mhm.
Inakuwa kwanza imewekwa pending. Juu already bado wako na, yani wao mambo yao tu hakuna mahali inakuwa affected, unaona?
Yeah.
Tukaswitchiwa tukatoka hapo hadi Coast. Unacheki Coast ndo pale mahali tulikuwa unaona?
Mm.
Tulikuwa tumetoka tu bado recently huko kwenda kupeleka tulikuwa tumepeleka hapo kwa port.
Yeah.
Kufika Coast sasa ndo tunakuja tunapata mamembers kumbe ni wengi.
Kai. Si.
Unakuja unapata sasa ni kama ki-community. Wako na hadi community yao, unacheki?
Mm. Yeah.
Unacheki vile makarao hukuwa na barracks yao.
Mm.
Sasa wale wasi wako na hadi barracks yao.
Bizi ukienda ni wao tupu.
Sasa mnaanza ku like sasa unapata hadi kuna msee wana worship like oh, sasa wa worship ati God ama Satan.
Mm. Mhm.
Wako na sasa leader wao wanamworship, unaona? Sasa ule msee ni kinakaa kimuitalian, unaona?
Mhm.
Kimzae kizee, unapata like anaenda na wheelchair hadi oxygen anaekewa hapa juu, unaona?
Eh.
Yaani ni msee ameenda mileage yake imeenda kabisa.
Ni mzee anakaa tu huyu ana roll tu na madawa. Kaa si hivyo ako amenyuria.
Sasa huyo ndo wanamworship, huyo sasa ndo Mungu wao.
Mm.
So niko za like ye kenye unaona kenye tu yeye anasema hivyo ndo inafanyika. Ye tu anatoa tu order, kazi yake tu ni kutoa order.
Mm. Mhm.
Sasa unapataga vitu kaa hizo, amekuwa vitu kama heart, anafanyiwa hadi ma transplant za heart, anawekewa heart ingine, makidney.
Mm. Yeah.
Like ule msee like hata unapata yani mambo yao inakuwa the more unajaribu kuelewa the more hata uelewi, inakuwa ni ngumu kabisa.
Mm. Yeah.
Sasa huko nikaenda nikashikanishwa na mayouth wengine walikuwa huko bado, unaona?
Mhm.
Kushikanishwa nao mayouth, kuna hizo ma classes zenye huwaga wanaenda, mnafunzwa hivi hivi hivi.
Mhm.
Yani sasa mnafunzwa design na nyinyi mkiingia mtaa mnaenda kuenroll wasee wengine ikuwe sasa yani mnakuwa kama kwa Christianity kuna hawa missionaries wenye huwaga wanaenda kuambia mcome to Jesus, unaona?
Yeah. Mhm. Mhm.
Sasa hivyo ndo na nyinyi mnatumwa, mnaenda mnaambiwa mcome kwa huyu msee, unaona?
Yeah. Mm.
Na hivyo ndo unapata hiyo empire yake ina grow, ina grow, ina grow.
Yeah.
Na the more ina grow, the more wasee wanapotea.
Mhm.
Unaona?
Yeah.
The more ina grow, the more wasee wanapotea. The more ina grow, the more wasee wanapotea.
Mhm.
Alafu bado pale tu back pale akina madhe sawa wamekuwa wakinisaka, wanashindwa it's been 6 months hawajainiona.
Yeah.
Walisikiaga story ukishikana na huo msee waga unapotea na utaionekana tena.
Mhm. Yeah.
So wako za like wako searching kila mahali tu ni poster yangu Facebook kila mahali.
Uko like missing person.
A missing person like.
Mhm.
Alafu hadi wana mention huyu msee mwingine, wanaweka hadi sticker yake, wanapeana story, unaona kwa mashow za TV like wananitafuta ile serious, unaona?
Yeah. Yeah.
Lakini sasa wale wasee hawatambui juu wanajua yani like so akishaona kuna vile unatafutwa, kuna vile wanaanza kukuficha ficha, unaona?
Mhm. Mhm.
So mi na huyu jamaa tukatumwa Italy.
Italy. Mm.
Place sasa hizi vitu waga zinareceiviwa. Sasa huyu msee akaniambia ukiona tumetumwa huko, siku zetu zimefika
Mm. Mhm.
za kuenda. Sasa sisi tuko useless kwao.
Ah.
Tuko useless kwao like sasa sisi time yetu imefika sasa ya like. Alafu sasa huyu msee ako like ako ready ajab juu msee amekuwa huku kwao, wasee anajua process like ako na wao, yeye anaona tu ikuwa kitu ya kawaida, ni ritual ya kawaida.
Mm.
Unajua mi bado like sijai accept kabisa, unaona?
Mhm.
Yeye anajua maybe ukidedi kuna vile wao hizo classes zao ziusema ukikufa kuna life ingine bado unaenda unaendelea kuishi, unaona?
Yeah.
Kuna vile wao huko wamedanganywa ile mbaya, unaona?
Mhm.
Wanajua ati akidedi Anaanza life ingine tena mahali.
Mhm.
So si ati like amededi, unaona? Ni kama tu amemove from Thika to Juja, unaona?
Mhm. Mhm.
So ikakuwa like tu chill, tungoje siku zifike tupelekwe Italy.
Mhm.
Mi nilikuwa nafikiria ati maybe ati kupelekwa Italy ni kupanda ndege ama kufanya nini.
Mm.
Kumbe nikiendelea tu kudig in, kumbe ni kutolewa sacrifice. Alafu sasa mpelekwe mkiwa sasa kafara, unaona?
Auwe. Ule mwingine alikuwa anajua
Ule mwingine anajua.
juu alikuambia kitu kaa hii, anakuambia ni kuondolewa, mnaondolewa.
Eh, ule anajua na sasa yeye ana worry, si yeye ako so ready, unaona?
Mhm. Mhm. Yeah.
Anaongoja tu siku ifike like hata ako. Alafu sasa au nyi wenye mnaongojea kufanyiwa hivyo, mnavalishagwa manguo fulani hapo za white.
Mhm. Yeah.
Sasa nyi mnashindaga tu na hizo manguo huko kwa hiyo barracks.
Mhm.
Alafu mnakuwaga na like mnatreatiwa special, unaona?
Yeah.
Like mambo yenu ni special special.
Mhm.
Juu nyinyi ni kama like,
Kuna venye mnapangiwa.
kuna vile mnapangiwa.
Mhm.
Lakini sasa unacheki bado kule mi natafutwa.
Ehe. Bado we ni wanted man.
Bado niko missing ajabu, natafutwa mbaya.
Mm. Mhm.
Natafutwa kila mahali, maposta kwa ma police station.
Yeah.
Madhe yangu through ile do nilikuwa namrushia, anaitumia yani like kukunitafuta, unaona?
Kukutafuta. Mhm.
Anaenda karibu county to county kwa ma police station nini, kila mahali akiweka maposta, akiandika kuna reward, unacheki?
Mhm. Yeah.
Like ako consistent, ananitafuta hachoki.
Mhm.
Ikafika ni kama alikuja hadi Coast.
Mhm.
Juu tukasikia kwa hiyo community yetu tumele information na kasikia imeanza kuleak ni kama huyu kijana anatafutwa sana, unaona?
Yeah.
So siku yenye tulikuwa tunafaa kupelekwa ikaanza kukaribishwa karibu.
Mhm.
Juu
Mpelekwe ndio hiyo story iondoke.
history iondoke, unaona?
Mhm. Mhm.
Ikuwe huyu msee, alafu sijui wakisha kutoa damu na wakutoe vitu kadhaa wanataka, wakufanyie nini nini, wafanyie ritual zao.
Mhm. Yeah.
Body kuna vile huwaga wanaidispose, inakaa ni kama ulifanyiaga accident na huko ama ulidedia huko, unacheki?
Mhm. Yeah.
Alafu sasa like kuna vile wanakupea mavitu, wanajaribu sijui wanakufanyia fanyia nini, unapata hata wewe uko zile za like ama ni happy, lakini unajiambia bado si happy, unaona?
Mhm. Mhm.
Like ni kama uko 70% in 30% out, unaona?
Yeah.
Hauelewi, hata wewe mwenyewe huelewi vile unataka.
Mhm.
So in the process wakakamkam tu, wakakam wakang'ang'ana na mimi, kimapiro wakajaribu wakajaribu.
Mhm.
So unacheki si bado sasa si siku zetu sasa zishaanza karibia, sasa tumeanza kutolewa kwa ground, unaona?
Mhm.
Saa tu huko nje, tuko tu kwa room sasa, ni kupitishiwa sijui nini, kufanyiwa nini, unaona?
Mhm. Yeah.
Like tunafaa kuwa so perfect clean, unaona?
Mhm.
Ndio ikifika siku ya ritual sasa sisi ni ma special, kuna process ya tutafanyiwa, unaona?
Kuna vitu mnafaa kuna that phase mnafaa kupitishwa ndio mkitayarishwa.
Tukitayarishwa, unaona?
Mhm. Mhm.
So ndo fununu sasa, madhe akapata fununu, kuna kuwaga na camp huko ati like kulingana na vile hao wasee wao huambiwa maneighbour wa hiyo mtaa, wao huambiwa ati hiyo ni chuo, like shule ya like wasee huenda huko kufunzwa sijui nini, ni kama ka technical like ka institute tu.
Mm. Yeah. Chuo. Shule. Mhm. Yeah. Mhm.
Hey, madhe akakuwa curious ni nini, akakuja tu na watu wawili tu ye.
Mhm.
Unajua sasa wale hawamjui, ye akakuja like ye anataka ameambiwa hii ni shule anataka kusoma.
Yeah. Mhm.
Akaambiwa hii shule like inakubali watu wote, age yote, ukuwe miaka ngapi ama ngapi, unaona?
Yeah. Mhm.
Lakini sasa si wewe ujilete, wao wanakutafuta.
Wanakutafuta.
Kama utaqualify watakuenroll, kama huqualify hawezi kuenroll, unaona?
Mhm. Yeah.
Juu kuna vitu zenye huwaga wanaangalia, sijui wanaangaliaga nini specifically, juu mambo yao ilikuwa like so hidden, unaona?
Mhm.
So like Madhe akajua hapa ndo huyu kijana ako, na kama si hapa ajui.
Mhm. Alikuwa certain.
Alikuwa so certain, alikuwa sure hapa ndo kijana ako.
Mhm. Yeah.
So akaenda akapeana ripoti kwa wasi wamekuwa wakimshika mkono kwa hiyo shughuli ya kumtafuta, unaona.
Mhm. Mhm.
Akasema kuna mahali amepata rumors, kuna shule na hiyo shule yuko straight, unaona.
Fununu. Yeah.
So like anaweza taka waingie kwa hiyo shule, at least hata kama si raid, waingie tu like formally, waseme wako na warrant ya kuona hii shule hii inafanya nini na nini, unaona.
Wajue kuna nini inaendelea. Yeah. Mhm.
So akakuja na makarao, alafu wale wasi wanajua kuficha white, wanajua kuficha white mbaya, unaona.
Mhm. Mhm.
So
Juu lazima ikuwe ni kitu wamefanya for long, so wanajua tactics zote.
so hata mkikuja ati na makarao ni nika nini tu wanapeana haraka haraka, kagua head haraka haraka, kila kitu yenye inaweza chafua rada inawekwa kando, unaona.
Inatolewa. Mhm.
So mnaingia, mna search, mnaangalia vitu, mnaona hadi kuna two classes, kuna nini, like mnapata hawa si wako so clean, unaona, wako clean.
Yeah. Mhm.
Lakini kitu tu inaambia madhi yangu, hapana, kijana ako huku, unaona, kuna kitu inaendelea, unaona.
Kuna kitu inaendelea. Mhm. Yeah.
So sasa yeye mwenyewe sasa kujaribu kubonga na makarao, makarao wa huko sasa wakamwambia hata wao hiyo story imewashinda juu wameenda na wameconfirm na
Hakuna watu.
hakuna watu, unaona.
Mhm.
So ikakuwa like mkuru akaona hii hapana, hawa si au makarao hapana, hawa makarao pia hao ni kama wameguzishwa, wasijaribu kushughulika na hii chuo, unaona.
Kuna kitu inaendelea. Mhm. Yeah.
Alafu mi place niko hata na waona tu like, alafu hata like huwezi hata freak out, ni kama like ni kama umekubali sije hapo, sijui hata hapo tu labda usaidiwe, kujisaidia hapo ni ngumu.
Mhm. Yeah.
Sasa yakajua hapa the only option ni maybe ende alipe wase kama magoons hivi, unacheki, ende alipe wase wakuje tu tuingie waturn hiyo place upside down, kenye ita happen ha
Mm. Mm. Mhm. Ndio wa roho yake inamwambia tu there is something. Ni venye sasa hana away, so lazima atumie fujo.
hayuko sure, wakuje waturn hiyo place upside down, kenye ita happen happen, yeye kuwe satisfied, unaona.
Mhm. Yeah. Mhm.
So after 2 days si tukuwa sasa sisi tumechill huko sasa, like sasa imefika point hata hatutoki nje ya mlango, tukuwe na ule jamaa na wajamaa wengine watatu, so tuko watu watano, tuko tuna nguo za white, ni kuchill, kudishi, kuoga na kusomeshwa hizo ma like ni vitu tu zingine hata jo hata uelewi kuni ina happen, unaona.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
So like tukasikia tu alarm inalia, unaona.
Yeah.
Unajua si tuko kwa room tu hata hatuelewi nini inaendelea.
Mhm.
Tunasikia tu alarm inalia, tunasikia huko nje like ni mavurugu ni nini, hatuelewi, until tukasikia sasa hii mlango yenye tuko inapigwa,
Mhm. Yeah.
kupigwa kupigwa kupigwa, kwenda kufungua tukapata sasa ni au maright man ule mzae, unaona.
Mhm. Mhm.
So like wametuchukua sisi tukuwa watano, wanataka kuhepa na sisi juu kuna route B, twende hiyo pande ya port, unaona.
Eh,
Sasa walikuwa wanadai kwenda kupiga hiyo shughuli haraka juu ule mzee
haraka. Msafirishwe hiyo story ishe. Mhm.
hii story ishe, kama kenye itakuwa ikuwe bora wakuwa washafanya kenye wanataka
Wanataka.
ni nini, lakini sasa ikakuwa impossible juu wawili wetu walichukuliwa, tukabaki sasa tukuwa watatu, unacheki waliokolewa.
Mhm. Yeah.
Alafu sasa madhe sasa akakuwa sure niko hapo juu hata ni kama aliniona, unaona.
Eh.
So sasa kupigia makarao, makarao wanakuja like wanataka kuwatoa madhe nao wasee wake, unaona.
Mhm. Mhm.
Inakuwa ni kawa wanatetea hii, unaona.
Hii kikundi. Mhm.
So hata sikuelewaga kwenye help ilitokaga, lakini tukakuja tu tukachukuliwa out of to nowhere, unaona.
Mhm. Yeah.
Juu tulikuja tukachukuliwa na gari, tulikuja tukachukuliwa na pickup, tukuwa tu hivyo watu watatu, juu wale wawili walisaidiwa, unaona.
Mhm. Yeah.
Alafu ule mzae Ule mzee, ule msee mzee already alikuwa ashaenda, unaona?
Mhm. Yeah.
Alikuwa ashatolewa huko. Ye tu red alarm yoyote tu ikijaribu kukanika ina sound, yeye ndo anakuwaga first priority, unaona?
Mhm. Mhm.
Juu yeye ni kama yeye ndo Mungu wao wasi, unaona?
Yeah.
So like after short while ni nini, si tushachukuliwa, tuenda tukaenda tukafungiwa kwa kisel.
Mhm.
Sasa si tumechukuliwa na the right people, tumechukuliwa na watu wa poa, unaona?
Ah, watu ni watu wa hii group bado.
Ah, hao si wa hiyo group. Unajua sasa hapa
Oh, ni watu wa kuwaokoa kwa hii situation.
sisi tulidhania tumechukuliwa tupelekwe kule, kumbe tumechukuliwa tumeokole,
Eh, mnaokolewa.
tukapelekwa hadi I think ni Machakos kwa cell.
Eh.
Juu sasa wase walikuwa wanataka kutu interrogate polepole wajue nini hu happen, unaona?
Mhm. Mhm.
Sasa huyu msee huyu jamaa aliniintroduce, alikuwa anataka saa kutumadasi wawili na ajimade, unaona?
Yeah. Mhm.
Ndo mtu yeyote asiongee, unaona?
Yeah.
Kujaribu ikashindikana, ikabaki yeye amecommit suicide peke yake hapo ndani ya cell.
Kai. Mhm.
Aliraruaga hiyo kanzu alikuwa amevaa, akaitengeneza ikakuwa kamba, akajiua nayo, unaona?
Mm. Mhm.
Tukabaki wawili. Sasa si wawili ndo tukainterrogatiwa, tukaelezea nini hu happen, kenye unajua tu wewe unaongea.
Mm. Inaga.
So ikaanza kuchunguzwa ni nini, ikakuwa hiki ni kama kicult kiuendelea, unaona?
Mhm.
Wale wasee huchukua wasee wanatumia hiyo blood kufanya hizo vitu zao, hizo rituals zao, alafu vitu kama kidneys, heart, vitu yani za maana kwa mwili hizo wanauza za kuendelea kufund cult yao, unaona?
Hizo rituals. Mm. Hizo important organs. Mhm. Yes.
So sisi tuka interrogatiwa ni nini, tukapatikana yenyewe pia si bado tuko na makosa juu tumekuwa tuki ni kama kind of kusaidia hawa wasee, unaona?
Mm. Mhm.
Lakini sasa ikakuwa like ni kama kukorogewa, unaona?
Yeah.
Like unafanya kitu hata uelewi, unaona?
Mhm.
Kitu ya kwanza ushaona dondo ilikuvuta hapo. Kitu ya kwanza dondo ilikuvuta juu uliona job.
Yeah. Mhm.
Lakini after hapo hukuelewa nini unadu. Wewe tu umekuwa tu kidu. So hapo tumeombewa, tumeombewa, umerudi nika umerudi normal sasa, unaona?
Mhm. Yeah.
Tukapeana story yote imekuwa ikihappen.
Mhm.
Bado tukaonekana tuko na makosa bado, lakini sasa tukaandikiwa like a year, tumefungwa, umefungwa one year, lakini sasa hujafungwa kwa jela, unaona?
Mm. Yeah.
Umefungwa kama like ni kama kwa church, ni kama place yani unajaribu kurudishwa your mental to the right,
Jua hukuwa fiti.
juu kuwa poa, unaona?
Mhm.
Unajaribu kurudishwa mental yako poa a whole year, unaona?
Eh. Yeah.
So after an year ndo nikarudi mtaa kuchill hivyo ni nini hapo tumekuwa tukakuwa tukionyeshwa yani vile si ati ukiona tu opportunity ya do unakimbilia.
Mhm.
Juu mimi enyewe mimi nilikimbiliaga juu mimi nilionaga opportunity ya do, unaona?
Eh, unaona mtu ako kichele na we ukikumbuka venye umeng'ang'ana.
Mimi nilionaga opportunity ya do, mimi nikakimbilia.
Mhm.
So like vile nilikimbilia at first nilijaribu ku back out, unaona?
Yeah.
Lakini vile unapelekwa pelekwa unapata hata sasa like unakuwa yani like si unakumbuka nikikwambia hadi like mimi nilikuwa willing hadi kupeana msee.
Mhm.
Unapata like ni kama hadi umechizi sasa, ni kama uelewi sasa kenye unadu, unaona?
Yeah.
So within that year yenye tulikuwa tumewekwa hiyo place ni kama exile hivi, tunaombewa, tunapewa masomo ni nini. Unapata ukitoka hapo umerudi fiti kabisa, unajua hivi na hivi na hivi.
Mm.
Saa unakuja kupea msee hivi story, hata yeye anaona yeye hapana, anaona hapana, kwani ulikuwa wapi?
Anakushangaa we ulikuwa wapi? Kwani ni hela ama rada ni gani?
Unamwambia wewe ulikuwa unapeleka kidney za wasee hadi port, anaona ni kama ni vako.
Eh.
Unamwambia wewe mita kwako haikuwa ati kitu ya kushinda ati mkipigia ati harambee ndo ifike mita.
Lakini saa hiyo huna any, saa hiyo zimeshaenda zote.
Sasa saa hiyo do like hiyo do yote madhi ali mimi mwenyewe like unapata sasa hiyo sasa sina do, sasa nimerudi neutral.
Mm. Yeah.
Nimerudi neutral, yani nimerudi zero.
Hustle tena sasa.
Sasa ni hustle tena, lakini sasa kulingana na vile Kenya nililearningi, Na hiyo tamaa ni nini, siwezi fanya hiyo ufala tena. Like siwezi kimbilia ati ganji juu nimeona ganji, unaona? Ni mdogo mdogo tu hadi yangu ijipe. Sasa wasee wako naweza waambia wasikuwe tu na pressure ya hii maisha, wasikuwe na pressure ya do, yani tamaa ya do pia wasikuwe nayo. Do tu tafuta tu mdogo mdogo, ikijipa itajipa, isipojipa ridhika tu.
Yeah. Juu kila msee hufika breaking point, unaona yenyewe ijipi, umeng'ang'ana na hustle, pesa ni ile ile, ni maroabe ma 200 zimeisha, hakuna kitu inakupata ya maana.
Hata uelewi.
But kitu imagine umekaa mahali ni kama venye mtu husema hii kuku tunailisha vizuri ndio tuichinje Disemba. Sasa wewe ni binadamu unakuwa prepared pia kupeana. Unaona sasa hiyo sasa ni kitu experience ingine hata sijui kama utawahi sikia ama umewahi sikia tena. So in as much as tuko kwa hii life, si wote tunang'ang'ana, si wote tuna try ku make it, tuna try the best way mse anaweza by the end of the day kila mtu anataka kuomoka.
Kweli.
Njia za kuomoka ni mingi, kila mtu achague yake because unaona hata for example after this video utashtukia kuna mtu ananiambia, "Mercy, nataka kuongea na Njoro nipeleke hiyo place."
Ni ukweli. Hata mi ni ubonga na wasee like juu hata ule msee sijuagi kaa alishikagua, lakini like walijaribugi kustop hiyo cult, lakini sijui kama ilishakuwaga possible. Napeaga msee story yangu ananiambia, "Hey bro, uliondokea mamita.
Ulifumble.
Uliondokea mamita. Si unipeleke na rada." Namwambia, "Bro, mamita si issue, issue tu ni vile man wasiona lose life kwa hiyo story.
Pale ni soul yako unauza.
Alafu bado pia utapata at the end pia wewe utasonga." Unaona?
Yeah.
Like si kitu poa yani.
Si kitu poa and I wish kila mtu asikie 'cause by the end of the day tutaishigi kuambia mtu asikie, mwenye anasikia asikie, mwenye asikia awache. So thank you so much kwa kubonga. Sijui kama uko na kitu ya mwisho ya kusema.
Mi tu ni kuambia wasee wajikaze, wajitume na wasitamani rahisi. Rahisi si tamu, rahisi si poa. Rahisi itakupeleka mahali pabaya na inaisha rahisi tu eh.
Na inaisha rahisi tu vile ilipatikana. Okay.
Inakuja rahisi, inaisha rahisi.
Okay. Sawa sawa. Thank you so much kwa kubonga. At least we pia saa you know the moment umepitia kitu na unaambia mtu asipitie, meaning that thing was really bad on you. So thank you so much. Ubarikiwe na God saa akuzidishie pia. Aya.